Nayo ufikapo uchaguzi mkuu ujao. Ken Gachuhi, KTN.
Barabara kabisa mtazamaji, basi baada ya kukupa taswira namna siku ilivyokuwa katika baadhi tu ya vituo ambavyo vilipiga kura siku hii ya leo maeneo mbalimbali hapa nchini, wacha turudi hapa studio na wageni wangu, na cha msingi ambacho kimejitokeza hapa ni baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili, ikiwemo upungufu wa vijana kuonekana katika vituo vya kupigia kura, swala ambalo kidogo awali Dr. Hassan hapa alikuwa analizungumzia na kusema kwamba walitarajia wajitokeze pia namna wanavyojitokeza kupitia mitandao ya kijamii, lakini vijana ni kana kwamba hawakuwepo. Tuanze na Daktari Hassan hapa, manake kila kituo ambacho tulifanya na kuzungumza na wenzangu kuanzia asubuhi, pia walikuwa wanalalamika kwamba watu kule wanasema idadi wanaojitokeza ni wazee na kina mama, vijana hawakuwepo kabisa.
Wa vijana wetu vile tuliona kuanzia wakati walianza ile mjadala yao ya Gen Z 2024, ni walianza mjadala ambaye haina mpango. Walikuwa wameanza wakisema kwamba hawana kabila, hawana kiongozi, hawana chama, na hiyo inaletanga furugu wakati ambayo unataka kuleta watu pamoja. Kwa hivyo wa vijana hawakuwa wanajua ama hawakuwa wanajielewa wanaenda upande gani.
Hivi nataka kusema mpaka hivi sasa vijana bado hawajielewi.
Mpaka sasa hivi, mpaka saizi hawajielewi, kwa sababu siasa zetu ni wa vijana ndio wanafaa kubadilisha, na ile hope ambayo tulikuwa nayo wakati ambayo walijitokeza ni kwamba wanasiasa wa Konge hawatakuwa na bahati ikifika hapa 2027. Lakini kwa jinsi ambayo sisi tunaona saizi kwa hii uchaguzi ndogo, basi wa vijana hata pia bado tutakuwa tukiendeleza zile sera ambazo zamani tulikuwa tunaendeleza tukipofika 2027.
Vyema kabisa. Labda kama upande wako, yani ukosefu wa vijana hapa kupitia taarifa ambazo tumekuwa nazo na nimekuwa hapa tangu asubuhi, ilikuwa kwa dhahiri shairi kuona kwamba hawako katika kupiga kura.
Naam. Ni kweli vijana hawajatokea kwa wingi, ila sikubaliani na mwenzangu ati vijana hawana mpango. Vijana wanakuwa na mpango kabambe wa kuleta mabadiliko yenye yanafaa. Wanaelewa lengo kuu, ingawa kushiriki katika uchaguzi mdogo ni wa maana. Lengo kuu ni kubadilisha urais. Lengo kuu ni kubadilisha pale juu, ndio tuweze kupata na serikali yenye itafuata sheria, serikali yenye kukiwa na uchaguzi mdogo, sababu mambo ya Mungu hutokea tukajipata baada ya 2027 pia utakuwa na uchaguzi mdogo kabla 2032.
Ndio.
Haitakiuka sheria kama venye tumeona rais mwenyewe ameenda na kujaribu kufanya siasa, makamu wa rais ameenda na kufanya siasa. So tukirejelea pale kwa vijana, wako na mpango na anaelewa lengo kuu. Leo hii imekuwa ni tuseme, tulianzia pale na kusema imekuwa ni mtihani wa kuona hasira za vijana zimefikia wapi, sababu hakuna mahali hamna vijana. Kumbuka maandamano yalikuwa kaunti karibu zote, ilikuwa Embu na kwingineko.
Ndio. Ndio.
So hatujaona, hata mimi sijaona vijana wakijitokeza vizuri na kufika kwa debe na kutoa sauti yao ya msimamo. Huenda ikawa ni mambo matatu. Ya kwanza, labda hawakuona candidate anayefaa, wakasema sababu wewe umeletwa, tuseme ukichukua tu eneo lolote, wewe umeletwa na chama hii, wewe umeletwa na serikali, hatutashiriki sababu nyinyi wote tunataka kufagia nyinyi wote ikifika 2027. Huwa ikaenda kuwa ni sababu moja ya vijana kukataa kutokelezea. Ya pili, kumbuka waliosajiliwa waliokuwa napiga kura nilivyokuambia awali ni wale waliofikia 2022. Na unajua wengi Gen Z ni wenye hawakuwa wamejisajili kupiga kura.
Ndio, ndio. Kweli.
So leo hawakuwa na nafasi ya kuja na kupiga kura. Ya tatu ni hali ya kuzua utata. Hizi vurugu tulizoona, Gen Z wengi wamekufa wakati wa maandamano na hawana imani na hii serikali eti inaweza ikalinda usalama na kulinda uhai wa Wakenya. So huenda wakaogopa, wakasema wanazua vurugu aidha kwa kutaka ama kwa tu kujitokeza yenyewe, wakatia watu uoga, vijana wakataa kutokea kupiga kura.
Hivyo na maana kusema kwamba kwao kwa sasa chaguzi ndogo hawazichukulii kuwa za maana sana, wanangojea kufanya haki yao wakati ambapo kuna uchaguzi mkubwa ambao dhumuni lao ni kumwondoa tu rais.
I mean, hilo jambo lipo ya kuwa wanaona hii udogo haitakuwa na tofauti sana, sababu tuseme kwa leo umemtuma mjumbe tu aende aingie kwa mlengo fulani, atabadilisha nini pale bungeni? Na wanajua bunge yenyewe iko incompetent, iko compromised, imeingiliwa na executive.
So kuna hizo hisia, sababu nimekuwa nikiongea nao kujua mnaonaje, mtashiriki, mbona hamjashiriki, mbona hata hii mikutano unapata vijana wengi hawakuwa wanaenda ukilinganisha na venye walikuwa wanajitokeza wenyewe kwa maandamano.
Hawakuwepo kweli.
So wanasema sisi hatuna imani, hawa watu ni kimoja, tunangoja tufagie wote, tukiona wale candidate wanafaa 2027.
Safi kabisa. Michael, labda upande wako.
Lakini Ali, kabla hujapeana yeye, kuna ningekosoa kwa njia moja tu mwenzangu. Unajua uchaguzi wakati imetangazwa kiti ni vacant, kila mtu ana apply. Kama wa vijana wangekuwa na mpango mwafaka, wangetoa kijana ambaye wangesimama nawe, kwa sababu ukisema kwamba wale ambao wamesimama saa hizi kwa hiyo kutafuta hiyo kiti wote haifai hawa, kwa nini hawakuweza kukuja na ile ambayo inawafaa? Sidhani kama maneno iko saa hizi ni nani ndio bunge fulani ama ndio nani ndio itafaa hawa. Wa vijana walikuwa na uhuru ya kuleta kijana mwenzao akuje apiganie hiyo kitu, na hiyo
Unadhani angepewa hiyo nafasi wakati ambapo unakuta kuna mibabe wa siasa wengine wako kwenye serikalini ambao wanafanya kampeni za kusukuma ushawishi wa vyama na hata wanachama wengine?
si lazima siku hizi, lakini sio, lakini Ali, siku hizi si lazima utafute chama fulani. Unaweza kuwa independent candidate, na wakijitokeza na waseme, waonyeshe kwamba sisi tunaenda hii njia, hata kama hawangepata kiti hiyo, wange communicate ama wangesema kwamba sisi waona wa vijana sasa wataanza kujipanga. Kutokuwa na kuleta mtu yoyote kwa debe na kukataa kuenda kupiga kura ina translate to yani kutojali maisha yao. Kwa hivyo,
Unadhani wana hiyo imani ya kwamba tutaamini nafasi na fursa atakazopewa hata kama atasimama kwamba wagombea kujitegemea?
lakini siasa lazima upiganie. Siasa hakuna mtu atakuwa atakuletea na atakupea akuambie kwamba we shika hii kiti na uende naye. Kwa hivyo kama hawajajitokeza, hatuwezi kusema kwamba wa vijana hawataangaliwa ama hawatachaguliwa. Ni wao ndio wengi wa kuchagua watu. Ya pili ni ile kiwango ya yeye kusema kwamba wa vijana walikuwa wameajiliwa kwa kura baada ya 2024. Hapana, Gen Z actually wale wa 2024 na onward walipata kura, wale wamemaliza shule. Hawa ni very few sana, wale wa zamani. Gen Z ni group nyingine kubwa sana ambayo wengine already wameanza kufanya kazi mwaka 5, 6, 7, 10.
Safi. Were, labda upande wako, alafu tutarudi kwako Kamanya baadaye.
Mimi nitasema kwamba vijana wana mpango, ni watu ambao wamesoma, wanajielewa na wanajua ni wapi wanataka kwenda. Kile kitu ambacho nadhani kwangu mimi ni kwa nini hawajajitokeza kwa wingi kwa kupiga kura ni kwa sababu moja, wengi labda wako bado chuoni, wengine wako kazini, wengine wako katika maeneo tofauti tofauti. Ingekuwa vyema kama labda serikali ama IEBC ingesema kwamba wakati huu wa hizi chaguzi ndogo wapatiane ile holiday ili watu waweze kufanya nini kutoka katika labda vibarua vyao na mambo mengine, waende wapige kura.
Lakini taasisi nyingi pia ukiangazia zimefungwa, shule zimefungwa, hata vyuo.
Ni sawa, lakini sasa wajua hata baada ya shule kufunga utapata wakati mwingi labda wale watu ambao wanasoma katika miji wanabaki pale wakitafuta ajira na kufanya mambo mengine, kwa sababu maisha ni magumu, watu lazima watafute kitu cha kufanya na kupata riziki ya kila siku. Lakini kile kitu ambacho nadhani kwa sana kwa nini hawajaenda kupiga kura ni ile kukosa kupatiwa nafasi. Labda serikali ya IEBC ingetangaza kuwe na holiday, watu watoke waende wapige kura kama zile siku zingine. Mara nyingi wale watu ambao unapata wakongwe ambao wanapiga kura kule nyumbani, wengi wao hawana kazi, wamekaa nyumbani ama wanafanya hizi vibarua vidogo vidogo. Unapata kama labda kule Ugunja labda kuna Gen Z kama 3,000 wametoka, wengine wameenda Kisumu, wameenda Mombasa, wameenda wapi. Kwa hivyo kurudi kule kupiga kura unapata ni ngumu, kwa sababu kitu cha kwanza labda wako kazini, hawajapewa nafasi, hawana hela za kwenda na mambo mengine. Lakini nina imani inapofika mwaka 2027 itakuwa ni kivumbi.
Safi kabisa.
Naam, wajua maswala ni mengi, kwa sababu ni nyingi za kufanya watu wasishiriki.
Ndio.
Vijana wamejipanga, mimi na imani ile tunajua
So hiyo unapinga kauli kwamba hawajajipanga.
vijana wamejipanga, na hiyo itajidhihirisha tu yenyewe in time. Kumbuka pia hizi vyama vyenye vilikuwa vimeleta watu wa kupigania hizi viti ni vyama vichache vilivyowapea vijana nafasi. Hilo ni jambo lingine la kuangalia.
Vyema, umeleta mtazamo mwingine tofauti sasa.
Naam. Sasa kama wewe hauoni mmoja wenyu pale ukiwa kijana, utashiriki kupiga kura? Inakuwa ni Tisho. So ni mambo mengi, haiwezi kuwa tu ni moja tu, lakini ni mengi, ila ya kuwa ni sababu nyingi zilizofanya vijana wasiweze kushiriki. Ni vyama vichache tu, kama nikiangalia, ukiangalia hata wenye watashinda, ningetaka tutaangalia ikifikia kesho tutakuwa tunajua. Uone ni wangapi watakuwa ni vijana wenye wameweza kushirikishwa na kupata ushindi. So hiyo ni jambo lingine la kuangalia. Naam.
Aha, vyema kabisa. Katika kumalizia malizia, labda nitachukua kauli zenu za mwisho nikianza na Dr. Hassan hapa Harun.